Haya bana, kama unavyoona hicho ndicho ambacho kikubwa kwenye tarehe kama leo tarehe 31 huwa kinaadhimishwa kwa kiasi kikubwa. Ni siku ambayo ya kukataa usumbufu. Mercy, nikikwambia nipo sehemu nimetulia, usinisumbue, usinisumbue. Shida ni kwamba watu waja wa pembeni, unaweza ukasema msinisumbue, kwa wanakuja kukusumbua.
Sisi tunaweza tusikusumbue, lakini wewe ukajisumbua na simu.
Najisumbua.
Ikipop up tu umeshachanganyikiwa.
Notification kanafanya ding.
Umeshachanganyikiwa. Wewe mwenyewe unaweza ukajisumbua na simu. Lakini tunaweza kujifunza. Kuna taasisi mbalimbali ambazo zimeanzisha utaratibu wa kutoa mafunzo. Namna gani tunaweza tukaweza kukaa wenyewe bila kupata usumbufu na kutafakari. Kwa Kiingereza, David alisema Kiingereza sio kwa kitaalamu. Kwa kitaalamu tunasema meditation. Kitaalamu. Lakini ni tafakuri ambayo mtu unaweza kuifanya binafsi. Na miongoni sasa mwa taasisi ambazo zimeshikilia hilo na zinafanya vizuri katika nchi yetu ni inaitwa Fikra Afya.
Fikra Afya.
Nakumbuka kuna kipindi fulani walifanya na Uwanja wa Taifa pale, tulienda na tukaonyesha.
Ya, nakumbuka. Ya, siku ya yoga ile.
Sasa kipekee kabisa mabibi na mabwana, leo tumewaalika hapa studio, tupo nao tayari Fikra Afya watufundishe namna gani tunaweza tukakaa wenyewe bila kubugudhiwa na tukafanya tafakuri zetu wenyewe na zina faida gani katika maisha yetu. Tayari hapa studio tunaye Shabir Hafan, karibu sana.
Asante.
Tumefurahi kuwa na wewe.
Bwana Shabiri bana ameambatana na familia yake.
Na akasema siji mwenyewe.
Lazima muhimu.
Msije mkaona kama meditation labda ni kwa sisi tu wanaume kama mimi Shabir, hapana.
Lakini pia mbali na meditation wanasema abiria chunga
Mzigo wako. Sawa, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana Shabir.
Naomba uwatambulishe ambao umekuja nao.
Okay, niko na mwanangu Ayana Ali Khalfan na nimeona nimlete hapa kwa sababu na yeye anatumia meditation na anaweza akaelezea inavyomsaidia, na not my better half lakini my full half mke wangu Mariam Khalfan ambaye pia ni katibu wa Fikra Afya na yeye huwaga anatumia meditation for last 3-4 years.
Okay. Pengine sasa kwa kuanza, hili jambo ni jambo ambalo kwa utamaduni wa Kiafrika si kitu kilichozoeleka sana.
Karibuni sana.
Ni utamaduni ambao kwa kiasi kikubwa ni wa kigeni, na huku pengine kuja kwake unaweza ukawepo, lakini watu wanaotilia maanani pengine si watu wengi sana. Kwa mtu asiyofahamu, tunaposema meditation ama tafakuri ni kitu gani na kinafanyika vipi?
Okay, nitaomba kwanza niseme hata katika kiutamaduni ya Kiafrika mimi mwenyewe ni Muhaya. Kwa hiyo ipo vitu kama hivi, okay?
Wewe Mhaya.
Wakati tunasali tunafanya nini? It's basically you are going inside, unarudi kutafakuri, you see? Lakini sema kwa sababu ya mbio za maisha tumepoteza hiyo, au nao tunasali kumalizia kusoma tu. Lakini zamani sala zetu wazee wetu wakifanya walikuwa wanakaa sehemu moja, hata kama ilikuwa ni kutambikia, lakini alikuwa anakaa sehemu moja anatafakuri, you see? Kwa hiyo ni zoezi ambalo tu kiulimwengu binadamu amepoteza. Kwa hiyo umeniuliza swali ni nini meditation au tafakuri?
Meditation ni kitu gani?
Ni zoezi inalosaidia kuleta utulivu wa nafsi, kuongoza umakini, kuongeza umakini katika kazi unazozifanya, kusaidia akili au mawazo itulie, isiwe na mawazo ya hapa na pale, kama mwanzo ndugu yangu alivyosema, mara unafanya kazi alafu unakuta simu. Sasa hutaki kuisoma, lakini kuna unakuwa na dukuduku, ni nini, hebu nisome kidogo.
Notification.
Kwa hiyo unapoteza ile umakini. Kwa hiyo tunaenda tunapoteza muda mwingi ambao binadamu angeutumia katika kazi nyingine. Kuna study imefanyika Marekani inaonyesha wanapoteza karibu shilingi bilioni 6 kila mwaka kwa sababu ya usumbufu ya hapa na pale katika kazi au katika ajira, you see, ambayo kama mtu angekuwa makini angeimaliza haraka ile kazi au kwa umakini zaidi.
Kazi za kila siku. Kwa hii inasaidia kuongeza umakini kwa mtu, sio?
Inasaidia, ina vitu vingi, inasaidia kuongeza umakini, inasaidia kimwili, your body heals, inaongeza immunity. Unapata usingizi mzuri, kwa hiyo unapumzika, kwa hiyo kesho yake uko tayari kwa changamoto zingine. Na pia hata shuleni inasaidia watoto kuwa more focused.
Sawa.
Hata katika Ayan can tell you that he was telling me kwa hata katika football yake imemsaidia kwa sababu anakuwa more focused. Kwa hiyo inasaidia maisha kikamilifu.
Sawa. Na kikubwa kabisa ambacho tunatamani kupata hapa ni mafunzo.
Yeah.
Tufundishe namna gani tunaweza tukawa tunafanya hizi tafakuri nyumbani. Kwa hiyo tukimaliza sasa tutapata nafasi ya mama na Ayani atuambie wao meditation imewasaidia. Kwanza watuoneshe, tufundishe kwanza na utuambie leo unatufundisha aina gani ya meditation.
Okay, kuna aina nyingi za meditation. Kuna meditation ambayo inaitwa sound meditation, unasikia sauti tu, au kuna meditation zamani ya sasa walikuwa wanasema unajaribu kufuta mawazo, usiwe na mawazo yoyote, which is very difficult. Ndio maana watu wanashindwa kufanya meditation kwa sababu lazima utakuwa na wazo moja au jingine.
Of course, yeah, very hard.
Lakini meditation tunayotumia sisi ni six phase meditation inaitwa, ina hatua sita na it's very easy. Na hata wakati una meditate, wazo likija, just unaacha ipite tu, unaendelea na focus yako ya hiyo meditation. Na ni internationally proven kwa it's very helpful, this six phase meditation. Ina hatua sita.
Karibu. Na leo utatufundisha
Ambazo hatua sita ni zipi? Maana mimi najaribu kupiga hesabu, nikifumba macho hivi namuona Messi pale ananiambia, "Kenny, hello Kenny, kesho vipi?"
Unamwacha Messi anaendelea na mpira wake, wewe una focus kwenye unacho. So hatua sita ni kwanza kabisa kabla hujaanza una relax body, ambacho tutafanya hapa. It's very simple, you just ease yourself. Zamani walikuwa wanasema ukifanya meditation sio ukunje mguu. With this six phase you can just relax wherever you are. Kwa hiyo hata kazini unaweza kufanya.
Na tungependa unavyozianza tuendelee moja kwa moja sababu muda wetu nao sio rafiki.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kila hatua utakuwa unaielezea, utaweza au unatakiwa kuzielezea kwanza ndio ufanye?
Nielezee mara moja haraka haraka.
Ah, sawa.
Okay, kwa hiyo una release your, alafu una deep breath ili ku align.
Ndio.
And then unaanza kwanza kabisa na upendo na huruma. Ya pili ni gratitude au kushukuru. Ya tatu ni forgiveness, ni kusamehe au kujisamehe. Ya nne ni kuangalia maisha ya mbele, so your future self. Alafu your day to day. Mara nyingi tunafanya asubuhi meditation, kwa hiyo siku ya leo unavyoiona. Na ya mwisho ni blessings, lazima tuwe na bless, baraka kutoka kwa Mungu au something, whoever you believe in.
Baraka.
Asante, karibu sana.
So we'll start. Just relax in any relaxed position. Make sure your back is straight, okay?
Okay.
And we'll start relaxing our shoulders. Shingo mara nyingi kunakuwa na uzito, so just relax.
Sasa hapa Messi uniache, usinidisturb, nataka ni meditate.
Na mimi mwenyewe naweka hichi kishikwambi changu hapa.
Yeah, just yes. So just relax. And now, if you are comfortable, close your eyes. Just close your eyes if you are comfortable. Na tutaanza kupumua kwa kina. So we'll start deep breathing. Unaishikilia kidogo, achia. Wakati unavuta pumzi, unavuta kutoka kwa pua, na wakati unaachia, unaachia kwa mdomo, okay?
Okay.
Lakini una deep breathe ifike mpaka tumboni. So hold, release. Deep breath, hold, release. Endelea kupumua kama kawaida. Naomba ulete sura ya mtu ambaye unampenda, iwe mtoto wako, iwe mke wako, iwe mamako, anybody that you love, bring the face. Jaribu kupata hizo hisia za upendo na huruma kwa huyu mtu uliyemleta katika sura yake uliyemleta hapo katika mawazo yako, na polepole jaribu kusikia hizo hisia za upendo na huruma. Na sasa nataka uwaze kuna povu la mwanga ambayo imekuzunguka kama hiyo huruma au upendo uliouonyesha, na wewe uko katikati ya hilo povu. Jisikie ile raha ya kupendwa na kukubalika katika jamii. Hilo povu linaenda linatanuka, ni povu la mwanga Linaenda linatanuka. Kama ni mtu wa dini unaweza ukasema ni nuru ya Muumba, inaenda inapanuka, wewe uko katikati yake, imekuzunguka na sasa hivi inaenea katika chumba hii. Kwa hiyo wote tuliopo hapa tunaingia katika hili povu linavyotanuka, na tunasikia hisia za huruma na upendo. Inaendelea kutanuka hilo povu, linaenda nje ya studio, mazingira yote ya Azam, watu wote waliomo unawatumia hisia za upendo na huruma, na inaanza kwako kwa kujipenda na kujihurumia na kujikubali. Inaendelea hilo povu kutanuka, linasambaa katika mtaa, katika eneo lote la Tabata, na watu wote wanaendelea kuingia katika hilo povu la upendo na huruma. Inaendelea kutanuka katika wilaya. Tuma upendo na huruma kwa watu wote, hizo hisia. Inaendelea katika mji, jiji, nchi, bara, bara lote, na inaendelea kutanuka kuchukua ulimwengu wote. Unaendelea kutuma huruma na upendo kwa binadamu wote na viumbe vyote katika ulimwengu wote. Sikia hizo hisia. Na sasa tutaanza kutuma shukrani. Waza vitu vitatu ambavyo ulivyo navyo ambavyo vinasababisha umshukuru Muumba au aliyekuletea. Kwanza kabisa unaanza wewe mwenyewe, kama ulilala vizuri, kitanda kizuri, kama umepata chai, vitu vyovyote vile vitatu ambavyo unataka kushukuru kwa sababu kwa kuvipata leo. Waza vitu vitatu. Sasa waza vitu vitatu katika sehemu yako ya kazi. Aidha una mtu ambaye ni rafiki yako, aidha mwajiri wako ambaye anakupenda, aidha kazi yako inayokuhamasisha. Vitu vitatu unavyoshukuru katika sehemu yako ya kazi. Endelea kutuma shukurani kwa hivyo vitu au hali. Endelea tena. Sasa tutajaribu kutafuta watu au kitu unachotaka kujisamehe au kuwasamehe. Aidha ulitenda kitendo ambacho unaona ulikosea, au ulichukua maamuzi fulani uliona umeyakosea, au labda ungechukua maamuzi mbadala, au mtu aliyekukwaruza unataka kumsamehe. Leta hiyo sura yake, au kama ni kitendo, waza hiyo. Kama una hasira na huyu mtu kwa mfano, jaribu kuhisi hizo hisia. Leta sura ya huyu mtu au uamuzi uliofanya. Jaribu kujisikia ulivyosikia ilivyotendeka hiyo. Na sasa jaribu kubadilisha hisia na onyesha ukarimu na upendo na umsamehe. Unavyojisamehe au unavyomsamehe mtu ni kwamba unajipunguzia mzigo wewe mwenyewe. Sio kwamba unamsaidia yule mtu, lakini unajisaidia kwa sababu unakuwa na utulivu. Msamehe kwa roho yote. Kama ni Uamuzi ulijichukulia, jisamehe, useme nimejifunza kutoka uamuzi huo na nayakubali, lakini nimepata mafunzo. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya tatu, kusamehe au msamaha kwa wote. Sasa waza maisha yako hapo unapotaka kuelekea miaka 3 mbele. Miaka 3 mbele unajiona uko wapi? Unataka uwe umeexperience vitu gani? Unataka uwe umekuwa katika nini? Tija fulani, katika fani fulani, katika experience fulani. Na unataka uchangie nini jamii kwa ujumla? Kuwepo kwako katika ulimwengu, umeboreshaje ulimwengu au unataka uache nini? Unataka kucontribute nini kwa humanity? Angalia miaka 3 mbele, leta hiyo picha. Jaribu kuleta hisia, utakuwa unajisikiaje? Unaona unaongea na nani? Una furaha kiasi gani? Una nini kilichoongezeka? Umepata fani ipi ya ziada? Umeweza kuchangia jamii kwa vipi huku miaka 3 mbele? Jaribu kujisikia hizo hisia, hizo furaha, hizo achievement, utakuwa unajisikiaje? Jaribu kuleta hizo hisia. Na baada ya hapo, unaonaje siku ya leo? Itafunguka vipi siku ya hii ya leo ambayo ni neema? Maana umeamka salama na kuna maono na malengo unapotaka kuelekea huku miaka 3 au 5 mbele. Siku ya leo utafanya nini isaidie kuanza hiyo safari au kupiga hatua kuelekea safari hiyo? Utajenga mahusiano, utaanza kupata elimu, au utaanza kupeleleza kuhusu fani fulani unachoitaka. Siku ya leo itakuwaje? Umeamka salama? Katika basi au katika usafiri utakutana na nani? Utakuwaje ofisini? Kufika alasiri au mchana ofisini patakuwaje? Wewe utakuwa unafanya nini? Jaribu kuona hizo picha unavyotaka wewe au unaotamani wewe ziwepo. Jioni unamalizia kazi, unarudi nyumbani, unataka paweje? Umeelekea kupumzika, unajisikiaje? Kwa hiyo unajenga vision ya unavyoona siku itakavyo unfold leo. Na mwisho kabisa lazima tupate baraka za unayemwabudu au Mwenyezi Mungu au mitume. Kwa hiyo sikia na ukubali kuwa kuna nguvu ya ziada inayoweza kuwezesha ulichokitamani unapojiona, na hizo nguvu ziko tayari kukusaidia, zinakupa baraka na wewe unazikubali hizo baraka. Tushukuru, tupeleke shukrani kwa huyu Muumba au hizo nguvu zinazotusaidia tuweze kuelekea katika maono yetu au vision yetu. Jaribu tena kusikia upendo, furaha na amani. Shukuru Muumba au nguvu hizo zinazokusaidia. Jaribu kuangalia unavyopumua, Rudi katika unavyopumua. Utapumua tena kwa kina na kuachia. Utapumua tena kwa kina, achia. Muda wowote utakapo tayari utafungua macho yako.
Naomba tujipongeze tuliofanikiwa.
Umejisikiaje?
Asante sana. Kumbe siku yetu haikuanza bwana. Mimi naona kama ndo siku imeanza.
Hey, bwana. Kama kupya kupya hivi. Naona ule ile hali ya kutoka kuamka amka ile kumekucha kucha.
Na wewe hapo nyumbani ndo imeanza.
Ukusinzia kweli wewe?
Na wewe hapo nyumbani unaweza kutuambia umejisikiaje kama umefuatisha hatua zote hizi. Tuambie wewe umejisikiaje. Yaani leo tunapofunga mwaka tunafunga kitofauti. Na hapa ndio kwanza kabisa tunaanza. Kennedy, tulisema familia itatuambia kwa ufupi, muda wetu sio rafiki, wamefaidika nini na fikra na hizi meditation.
Yes, Ayan.
Tukianzia kwa hapa kijana wetu.
Ayan.
Karibu.
Asante. Mi meditation imenisaidia sana kufocus on school, cha kusoma, what to do when, yani kufocus on task ambayo inabidi nifanye sasa hivi. Na pia kwenye sports, football, mwanzoni mwanzoni nilikuwa na pressure sana during play, but baada nimeanza meditation, nimepata focus, yani relax around the ball, relax when, yani inabidi what I have to do when. It helps me a lot.
How do you find the time ya kumeditate? How do you find the time ya kumeditate ukiwa nyumbani as a mother?
I start in the morning as soon as I'm awake for 20 minutes.
20 minutes.
Yeah, 20 minutes I do that.
Kwa hiyo kumbe sio lazima ufanye kwa muda mrefu sana, unaweza ukabalance kuona unafanya kwa muda gani, even dakika 10, 15, inafuatana na muda utakaopata.
Yes, ukianza unaweza ukaanza hata dakika 5, 7 kama tulivyoenda haraka leo. But over the time utaona muda wenyewe unaongezeka kwa sababu ile muda unaoweka katika meditation inakuongezea muda katika siku yako, kwa sababu utakuwa makini zaidi. Mara nyingi watu wanakuwa na excuse za sina muda, lakini inakuongezea muda kwa sababu unakuwa makini, kwa hiyo kazi inaenda haraka. You see?
Ayan, how hard was it wakati unajifunza kufanya meditation?
It was hard because to keep discipline kila siku kufanya, it's consistency, it's harder because you have to be calm and you have to balance to start doing it.
Consistency. Ulikuwa au skip some days?
Yeah, I used to do like 2 days skip, but then eventually I started getting a bit more.
Okay.
Na una muda gani sasa hivi? Tokea umeanza kufanya? For how long now?
It's been nearly about an year.
Wow, hongera sana. Mama, una muda gani?
It's 3 years now.
Na wewe ilikuwa na ugumu gani mwanzoni?
3.
When I started, nilikuwa nasikia kuna energy in a release from this part and below the knee. And I thought it's difficult, but when I followed the 6 sessions, I feel much better and focused.
Muda gani umefanya? Kuna kitu nataka nirelate. Wewe umefanya kwa muda gani?
It's long time. I've been meditating for nearly 10 years, but zamani nilikuwa nafanya meditation nyingine.
Long time.
Once I learned this six phase by Vishen Lakhiani, I really love it.
Nachotamani kufahamu ni kwamba wewe umefanya kwa muda mrefu, Ayan 1 year, mother 3 years.
Yes.
I just need to know, nataka kufahamu how hard was it to convince these two kufanya meditation?
So see, I always say when the student is ready, the teacher arrives. So nimekuwa nikiyasema, vitabu vipo, they see me practicing, but I tell them it's helpful, and when they were ready to buy in, they went on. Now they see that they wish they would have done it earlier. Life would have been easier.
Mwanzoni maana yake ilikuwa ngumu, maana mama 3 years, Ayan 1 year.
Yes, mi kwa sababu labda Ayan bado alikuwa mdogo, lakini mama alikuwa anaona labda napoteza muda, what am I doing, nasali au nafanya nini?
Na majukumu ya nyumbani.
Yes.
Tunashukuru sana kwa funzo mliotupa na tutaendelea kujifunza zaidi. Itabidi tuwatafute baadaye na sisi tuendelee kujifunza, si ndio?
Yeah, kumeditate bana muhimu.
Na mtu anayetaka kuingia kwenye community yenu anafanyaje?
So Fikra Afya ni non-government organization inayopambana na unyanyapaa kuhusu magonjwa ya akili na tuna promote well-being and mindfulness, kuishi katika muda huu, sio uliopita au utakaokuja.
Okay.
So tuko hapa Mtendeni, tuna ofisi yetu ya Fikra Afya karibu na stendi ya mwendokasi ya Kisutu, na tuna watu karibu 200 ambao wanasaidia jamii bila malipo yoyote. Kwa hiyo mtu akiwa na msongo wa mawazo nini, we teach them alternative therapies waweze kujisaidia.
Okay.
Asante sana.
Ukiwa na stress, umepigwa chaga, umepigwa kifuti huko uelewi, mambo yanakusumbua, shule ngumu, unaweza
Yes.
Waende waone Fikra.
ukaenda ukawaona na for free.
Free.
Haya, asante sana Shabir Harfan, ni mkurugenzi wa Fikra Afya.
We are pro bono.
Tunashukuru kwa kuwa na nyie wote hapa.
Asante, na sisi tunashukuru sana.
Tumepata somo zuri.
Asante sana.
Tulisema ututumie hapa ujumbe 0763809770.
Shukrani sana.
Mwaka huu kwako ulikuwa ni mwaka gani na ulipata vitu gani vya utofauti? Huyu anasema naitwa Ali kutoka Tabora. Anasema mwaka 2022 siwezi sahau. Nilipata teuzi nyingi nikiwa chuoni. Amesoma Muslim University pale Morogoro, MUM.
Morogoro, okay.
Anasema alikuwa waziri wa biashara na uwekezaji pamoja na waziri wa katiba na sheria. Ilikuwa furaha sana kwangu, sitasahau hili kwa mwaka huu. Na 2023 ukawe mzuri.
Apambane pambane. Apambane pambane.
Sasa hivi tunaenda mapumziko mafupi.
Sasa hivi break fupi, tutakaporejea tuna jambo cha msingi kama mtazamaji wewe salia hapo, kwa sababu leo ni siku ya kuwa makini sana.
Tuna jambo letu.
Ukinuna tu leo, ukinuna tu unaanza umenuna, na ukikasirika tu, Sasa usikubali mtu akakuvurugia.
Mwaka wako unaanza umenuna. Sasa mwaka wetu ushaanza vizuri na meditation.
Mimi mwaka wangu ushaanza vizuri, nimeanza kwa kumeditate hapa na huenda nikaanza kila siku, au na mwenda kuwa na skip skip kama yeye. Hapana.
Hautaskip.